Majina naitwa Shangwe Kisanje, ni mkuu wa kitengo cha wateja maalum wa Stanbic Bank Tanzania. Leo katika jiji la Mwanza tumetambulisha huduma iliyoboresha ya private banking. Huduma ya private banking ni mahususi kwa ajili ya wateja binafsi wenye ukwasi mkubwa. Huduma hii inalenga wafanyabiashara, wamiliki wa biashara, wawekezaji, wakurugenzi na wakuu wa vitengo mbalimbali katika mashirika na makampuni binafsi. Huduma hii kwa mteja wetu ina manufaa makubwa sana, ikiwemo kupata meneja mahusiano kwa ajili yake yeye na familia yake. Ni huduma ambayo inaangalia katika kuhakikisha urithi wa mali za familia zinafika vizazi vijavyo. Ni huduma ambayo inasaidia watoto wa wateja wetu kupata elimu ya fedha anapokuwa kuanzia miaka 8 mpaka anakwenda chuo. Ni huduma ambayo imejikita sana katika kutoa ushauri wa biashara, fedha, uwekezaji pamoja na kufanya umahiri katika kuhakikisha mali ya familia inafika vizazi vitatu vitano huko chini. Huduma hii inapatikana katika jiji la Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Dodoma na hivi karibuni Geita na Kahama.
Madam, tumesikia kwamba mnatoa huduma pia ya mafunzo kwa watoto. Nini ambacho mmekibaini kiasi kwamba sasa Stanbic mwanze kutoa mafunzo kwa watoto?
Tumegundua na tumepata feedback kutoka kwa wateja wetu kwamba mtoto wangu hajui chochote kuhusu huduma ya fedha. Tumetembelea kwenye vyuo, tunaona watoto wanapewa boom alafu analitumia vibaya. Lakini huduma hii kwa ajili ya watoto ni mahususi kwa ajili ya kumsaidia ule mtoto aelewe hii shilingi 500 ambayo mzazi ananipa sio ya kwenda kununua pipi, bali niiwekeze. Sio kuhusu ile shilingi 500, bali ni tabia ambayo tunajaribu kuitengeneza. Atakapoanza kwenda chuo awe na uwerevu katika matumizi yake ya pesa. Atakapokuja kuajiriwa aweze kujua principles ndogo ndogo kwa ajili ya kuongeza ukwasi wake, principles za kusave, principles za kuinvest, lakini vile vile na principles za kutoa. Pesa tuliyokuwa nayo sio tu kwa ajili ya matumizi, bali ni kusave, kuinvest, kuitoa na kutumia kile kinachobaki.